Nianze kwa kusema kwamba haya mambo yataendelea sana, na kwa maoni yangu serikali ya CCM inachochea vita kwenye hii nchi, na iko siku kutakuwa na vita kubwa sana ya watu wenyewe kwa wenyewe, watu wataumizana sana. Nchi yetu nzuri itakuwa into pieces kwa sababu ya lack of leadership. Nimesema tena na tena, tatizo tulilonalo kwenye nchi hii ni leadership tu. Hatuna tatizo la ardhi, hatuna tatizo la maji, hatuna tatizo la misitu. Kwa sababu Maria, ukitaka kuzungumza kuhusu ukubwa wa hii nchi, hii nchi ina kilomita za mraba 950,000. Kama nchi ina ukubwa huo, ni uchukue Kenya, Rwanda, Burundi na Uganda combined together. Huwezi kusema tuna tatizo la ardhi kama watu wanaishi kwenye square kilomita 600, 600, 600, wako watu milioni 6. Sisi watu milioni 60 kwenye square kilomita 950,000. Tunaanzaje kusumbuana kuhusu ardhi ya kulima, kuhusu ardhi ya kufuga, kuhusu ardhi ya nini, kuhusu maji, kuhusu si nini? Ni tatizo kwamba hatuna leadership. Sasa nilitaka niwe hiyo iwe preamble yangu, lakini nizungumze kabla sijarudi sasa kwenye hiyo hoja, niseme maneno mawili ya mwanzo.
Ndio.
Jambo la kwanza, naendelea kusikitika kwamba watu wamekufa kwenye ajali ya ndege iliyotokea, watu wameshindwa kuokolewa, uzembe mkubwa sana umefanyika. Leo karibia siku ya 5 hakuna mtu ambaye amechukuliwa hatua mpaka sasa. Hatujasikia mtu yoyote ameresign kuanzia waziri mkuu au waziri wa mambo ya ndani. Hawa watu ambao wanakimbia kupiga watu kwenye mikutano na kutisha Watanzania mpaka sasa wako ofisini na watu wamepoteza maisha, watoto wamebaki yatima, wanawake wamebaki wajane, kuna wanaume wameachiwa watoto, kuna mtu alikuwa na mtu ambaye ndio jicho lake anamtegemea, hajui atakula nini, atasoma vipi. Wao kwa sababu wako kwenye ofisi wanaendeshwa na magari ya umma, hawaelewi chochote. Sasa hilo ni jambo moja, lazima tuendelee kupiga kelele, na nitumie nafasi hii kuwaambia Watanzania kwamba tujipange vizuri. Tutafika sehemu, tutazungumza, tutataka watu watuunge mkono, tusaidie hii nchi. Tukiendelea hivi tutakufa. Tunaona hawa watu sielewi dhamira yao mimi kwenye nchi hii. Yaani nikijaribu kuwafikiria vizuri sielewi dhamira yao. Nikimwangalia mtu kama Januari Makamba yule, nikiangalia decision wanazofanya kwenye serikali hii. Leo nimemsikia mtu mmoja anaitwa Mpina amezungumza mambo mawili ya muhimu. Cha kwanza, Mpina hakuwahi kushinda ubunge, na Mpina yuko pale, alikuwa waziri kwenye serikali ya Magufuli, na ujinga huu umeanza siku ya kipindi cha serikali iliyopita, na saizi ni mwendelezo tu. Na Mpina kwa sababu alikuwa sehemu ya serikali hakusema haya, lakini kwa maoni yangu hatuna sababu ya kutokusikiliza mambo yale anayosema. Jambo la kwanza, Mpina amesema, na hili jambo mimi nitazungumza Maria, namalizia press conference yangu kuiandaa, nitazungumza na Watanzania. Mpina amezungumza kuhusu ujenzi wa bwawa la Stiegler.
Ndio.
Mimi nilizungumza bungeni kuhusu Stiegler mwaka 2016, I mean 17, baada ya huo ujenzi kuanza 2018, na 2019 kwenye bajeti tatu na mpango wa serikali. Nimezungumza haya mambo mfululizo na muadresi waziri wa fedha na muadresi waziri wa nishati na ni Bwana Kalemani. Walituambia kufikia mwaka 2020 bwawa lingeanza kujazwa maji, 20 au 21 hapo katikati, 20 nafikiri wangeanza kujaza maji, I mean 21. Leo ni mwaka 2022, hakuna uhakika wa lini maji yataanza kujazwa mle, kwa sababu leo Mpina amesema mikataba ambayo Arab contractors, kwanza Arab contractor anayejenga lile bwawa hana uzoefu wowote wa kujenga mabwawa. Kuna hotuba yangu moja ambayo bungeni ilinyamazishwa ikazimwa, haikuonekana popote, na kuna binti pale anaitwa Zuhura Mtatifikolo aling'ang'ania hotuba yangu, clip yangu, namwambia mimi ndo nimezungumza, sio wewe, nipe hotuba yangu. Akaizuia, haikuwahi kutoka hata bungeni. Sasa nilizungumza kwamba Arab contractors hawana uwezo wa kujenga mabwawa, kwa sababu wangekuwa na uwezo wa kujenga mabwawa, Arab contractor ni kampuni ya muda mrefu, ingejenga bwawa lao la Aswan High Dam. Hawakufanya hivyo, hawajawahi kujenga bwawa lolote duniani, na lile bwawa ni kubwa mno, lina urefu ule wa ukuta, upana wake ni a huge project ambayo wanategemea izalishe megawati 2115. Tukasema kwa nini anapewa mtu kwanza tukapinga bwawa hilo lisijengwe. Magufuli amepeleka watu pale, wamekata miti pale, miti milioni 2.5 Maria, miti ambayo ni miti spishi ya miti ya pale. Unajua miti kama binadamu, umezaliwa sehemu fulani, hata mimi ni kama wewe hivyo umetoka Rorya kule na mimi nimetoka Tarime. Hata nikija nikakaa Dar es Salaam hapo nikawa mzoefu, mimi bado siwezi kuwa indigenous wa hapo. Mimi ni mtu nimekuja hapo, nimezoea mazingira na nini. Miti ndivyo ilivyo. Miti ina aina karibia tatu. Mti ambao ni indigenous wa pale una miaka na miaka, hardwood imekatwa miti milioni 2.5. Mpaka leo Maria, nani anayejua nani aliuziwa hiyo miti? Nani anayejua ilipelekwa nchi gani? Iliuzwa kiasi gani? Imeonekana kwenye vitabu gani vya serikali? Nobody knows. Hiyo miti imekatwa pale. Tulikataa, tukawaambia mnatumiaje feasibility study ya mwaka 75 kujenga mbwawa mwaka 2020? Watu wameongezeka, shughuli za kiuchumi za uzalishaji zimeongezeka. Kwa hiyo maji na mito iliyokuwepo wakati wa mwaka 75 wakati Mwalimu anachora hiyo plan sio iliyopo leo. Hawakutaka kutusikiliza. Mpina alikuwa serikalini, wakaipa Arab Contractors kazi ya kufanya, lakini nasikia wakaisainisha, na mimi nitaizungumza kwenye press conference yangu namalizia. Wakaisainisha Arab Contractors kwamba wakichelewa kukabidhi ujenzi kabla ya mwaka 2021 hii, wao Arab Contractors watakuwa wanailipa serikali kwa kila siku iliyocheleweshwa. Kwa taarifa nilizonazo wakina, na hata ukisoma alichozungumza Mpina, wameenda hawa watu wa serikali wakina Januari wameenda wametengeneza mazingira, badala ya sisi ndio tulipwe kwa kucheleweshewa, sisi tena ndio tunawalipa Arab Contractors fedha. Yaani sisi ndio tena imegeuka kama sisi ndio tunapigwa fine ya kuchelewesha bwawa. Yaani badala serikali ndio ilipwe kwa sababu wale watu wamevunja, wame breach contract, wamejenga, hawajatukabidhi bwawa kwa muda tulilokubaliana, sisi ndio tunaanza kunani. Kwa hiyo nitayazungumza into details Maria, kueleza ufisadi na wizi unaofanyika kwenye masuala ya umeme. Naanza kuamini kwamba kuna mchezo unachezwa wa matajiri wanaouza generators, wanaouza vyanzo vingine vya umeme ili wawauzie Watanzania, wawanyanyase Watanzania kwa ufisadi wa mafisadi wachache walioko serikalini.
Wanatuharibia umeme kila siku unakatika. Kwa hiyo hilo la kwanza nitalizungumza. Jambo la pili, kwenye hilo, kabla sijarudi kwenye ardhi ambayo nitazungumza kidogo, Mpina amesema na ni kweli kwamba kwa mwaka mmoja serikali chini ya Rais Samia Suluhu, serikali ya CCM imekopa deni, yani imekopa trilioni 8.7 ambazo ni 14% ya deni zima la nchi yetu. Maria, sijui kama nasikika.
Hakika tunakusikiliza.
Yani kwa mwaka mmoja wamekopa trilioni 8.7 ambayo ni 14%. Bunge limewahi kupitisha sheria ya kuzuia kukopa zaidi ya 10% ya deni. Wao wamekopa 14%. Sasa Mpina analalamika, lakini mimi nataka kumuuliza Mpina huyu, pamoja na kwamba hoja hii aliyoleta hatupaswi kuipinga kwa sababu ni hoja yenye maslahi na taifa, lakini Mpina huyu alikuwa serikalini wakati Magufuli anaondoa serikali kwenye mpango wa kujiendesha kwa uwazi ili nchi iendeshwe kimya kimya kifisadi, waibe wakina Mpina akiwa serikalini. Akiwa serikalini Mpina aliona ni sawa nchi kujiondoa kwenye uendeshaji wa serikali kwa njia za uwazi, nchi hiyo sheria ya kuendesha serikali kwa njia ya uwazi wakajitoa humo. Sasa hivi anapiga mdomo kwa sababu yeye hayuko serikalini. This is nonsense. Ni unafiki wa kiwango cha juu sana. Japo mimi naunga mkono hoja anayoizungumza kwa sababu ni hoja yenye maslahi kwa taifa, ni hoja ambayo lazima tutaipigia kelele, kwa sababu Maria, madhara ya deni la taifa Watanzania hawayajui.
Ndio.
Kila siku Watanzania wakisikia deni wanasema sisi hivi mimi deni deni. Na ndio maana Mwigulu aliwahi kuongea hoja ya kipumbavu kabisa bungeni kwamba hakuna mtu ataenda kugongewa mlango nyumbani kwake kudaiwa deni. Maana yake ni kuambia Watanzania, nyie hizi hela hata tunapokopa nyie haziwagusi. Sio kweli, kwa sababu Maria, tunakusanya pesa kila mwezi, serikali inakusanya karibia 1.7 trilioni 1.7 kwa mwezi, wanalipa deni la taifa bilioni 800 karibia 80. Sasa unapolipa deni la taifa kwenye trilioni 1.7, unapolipa bilioni 800, unaleta unaweka wage bill bilioni 600 kwenye inakuwa trilioni 1 karibia 0.4, unabaki na bilioni karibia 300. Ukibaki na bilioni 300, kuna elimu bure hapo karibia bilioni 30. Uendeshaji mwingine wa serikali unabaki. Ndio maana leo Maria, tuna vijana wamemaliza shule hawawezi kuajiriwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakiajiri tu makusanyo yanabasti, hawawezi kuajiri, hawawezi kuongeza mishahara. Kwa nini? Kwa sababu wakiongeza mishahara tu pesa wanazokusanya zinabasti, haziwezekani. Kwa hiyo watu wanateseka, hawezi kuongezewa mishahara kwa sababu hela zinaenda kulipa deni la taifa. Vijana wamemaliza vyuo, tunahitaji madaktari kwenye hospitali, kwenye zahanati, kwenye vituo vya afya, na madaktari hao tunao, wamemaliza vyuo, sio kwamba hawapo, lakini hawezi kuajiriwa kwa sababu wakiajiriwa hawana cha kuwalipa. Sijui kama naeleweka Maria. Hello,
Yeah. Heche, upo?
nasikika?
Ya, sasa hivi unasikika. Hapa katikati ulikuwa sikiki. Unasema kwamba vijana wanakuwa hawaajiriwi kutokana na hiyo deni ya taifa.
Nimesema hivi, nimesema hivi Maria, sio kama unanisikia.
Yeah, nakusikia. Unanisikia na wewe Heche?
Mimi nakusikia vizuri. Nimesema hivi, deni la taifa watu wanaambiwa hautagongewa mlango, lakini in fact wanagongewa mlango kwa sababu pesa zote zinazotumika kulipa deni zinakusanywa kwa watu, kwa wauza wanaonunua sukari, wanaopanda gari, wanaofanya nini.
Ndio. Ndio.
Hela zote zinazokusanywa na serikali ndio hizo hizo zinazotumika kwenda kulipa deni la taifa.
Ndio.
Kwa hiyo vijana wanamaliza vyuo, wanatakiwa tuajiri madaktari.
Hatuwezi kuajiri madaktari, hatuwezi kuajiri manesi, hatuwezi kuajiri kada mbalimbali za utumishi, walimu, kwa sababu wakiajiri pesa wanazokusanya, kwa sababu wanakusanya trilioni 1.6, .7, .8 pengine, hizo pesa karibia bilioni 800 zinakwenda kulipa deni. Kwa hiyo the more unapokopa, the more unapokusanya fedha zinakwenda kwenye madeni, badala ziingie kwenye ajira, badala ziongeze watumishi mshahara, badala zilete madawa ya kutosha, zinakwenda kulipa deni. Kwa hiyo unagongewa mlango kwa sababu fedha zako zinachukuliwa zinakwenda kulipa madeni, madeni ambayo yanapokopwa hakuna anayeyasimamia vizuri yatumike vizuri. Ndio haya watu wananunua magari bilioni 550 kwa mwaka. Ndio hizi fedha zinakuja, mradi wa kujengwa kwa bilioni 1 kama alivyosema yule bwana msanii yule, mradi wa kujenga kwa bilioni 1 unajengwa kwa bilioni 20. Kwa hiyo watu wanaathiriwa sana na hili deni. Kwa kama serikali ya CCM kwa mwaka mmoja imekopa trilioni 8.7, 14% ya deni, hii ni hatari kwa nchi. Kwa hiyo hayo mambo mawili nilitaka niyaseme, Maria. Si unaniambia kama nasikika kwa sababu network yangu
Ndio. Ndio, nasikika. Unasikika, eh.
hilo nimelimaliza. Kwa hiyo ni vyema Watanzania wakawa macho. Kwa hiyo turudi kwenye matatizo ya ambayo umeweka hapa, migogoro ya ardhi. Nimesema mwanzo, sisi hatuna tatizo la migogoro ya kukosa ardhi, hatuna tatizo la kukosa maji, hatuna tatizo la kukosa misitu, hatuna viongozi, hatuna plani ya kuendesha nchi. Nchi iko kwenye autopilot, inajiendea tu, inajigonga kwenye mti, inajigonga kwenye kisiki, inageukia huku. Uongozi wetu umeregalega mno, na watu ambao wangesaidia hao watu kuwa alert na kuona, ndio hao wanatumia bunduki kuwanyamazisha. Mnakumbuka wote Lissu alipata matatizo kiasi gani, na ni mtu tu jasiri ambaye pamoja na kuumizwa kiwango kile, lakini bado anaendelea kuwapenda Watanzania na kuwasemea. Kwa hiyo Maria, nimesoma matatizo yote yanayotokea kuanzia Tarime, kuanzia huko Mbarali na maeneo mengine yote, ni kwa sababu nchi hii hakuna land use planning, hakuna hicho kitu.
Upangaji wa matumizi, si ndio?
Nilikuwa nasoma upangaji wa matumizi ya ardhi, na hata wakijaribu kupanga wanaipanga politically, kisanii sanii tu, hakuna kitu wanafanya chochote cha maana.
Kupanga matumizi ya
Ndio maana watu, kuna mtu nimemsikia hapa anasema Wizara ya Kilimo inasema hivi, Wizara ya Maji inasema hivi, wizara hii inasema hivi. They are not coordinated wao wenyewe. Mtu wa ardhi anaenda kuhamisha watu, mtu wa kilimo anasema nataka watu wangu walime hapo. Sasa kuna vurugu kwenye hii nchi, na katika mazingira hayo italeta vurugu, italeta fujo. Hatuwezi kukubali kwamba Maria, kwamba tunaweza kuishi bila plani. Watu tu wakajiishi, watu wakaenda kuishi kwenye mito, watu wakaenda kukata misitu, bila kufata plani. Tukisema hivyo tutakuwa tunadanganyana, kwa sababu nchi itakufa. We have to protect this country. Lazima tu protect maeneo kwamba haya ni ya kulima, haya ni ya wafugaji, na tunafuga kwa aina gani? Tunafugaje? Je, bado ni busara kuendelea kufuga ng'ombe kwa kutembeza umbali mrefu kutafuta majani? Au tunaweza kuwaweka watu wetu tukawatrain, tukawaweka kwenye maeneo ya ranching, maeneo madogo, watu wakafuga mifugo mingi na yenye faida kubwa. Mathalan Maria, mimi ni mfugaji, babangu alikuwa mfugaji na mimi nafuga.
Ndio, ndio.
Ukichukua huyu ng'ombe wa kawaida wa Kimasai, hata akifikisha miaka 2, 3, 4, huyo ng'ombe utamkuta ana uzito wa kilo 250, 300, wa kilo 400 watu wanashangaa. Lakini unaangalia kwa mfano, ukichukua ng'ombe wa Brahman ambao wanafugwa hapo Botswana na Namibia na baadhi ya watu wanao hapa, hata mimi nina mbegu hiyo ya Brahman na hata ya mambegu ya Borani. Ng'ombe ana miaka 2, mimi na ng'ombe Borani ana miaka 2, ana kilo 750. Yule Brahman anakwenda mpaka anafikisha anafikisha kilo 1000, wengine wanaenda mpaka kilo 1200. Lakini unakuta Mmasai ana ng'ombe 20, ng'ombe ambao anauza kwa shilingi 400,000, 500,000, 500,000, akienda sana 800,000. Mimi nikiuza borani wangu mmoja ule nauza milioni 4. Ukiuza Brahmani mmoja unauza milioni 4, milioni 4 500,000. Kwa hiyo Maria, tukubaliane kwamba bado tuna tatizo la serikali yetu kuelewesha watu wetu ni jinsi gani watabadilika ili kuendana na dunia. Tuweke demarcation. Ukisoma kwa mfano sera ya ardhi ya Botswana, nilikuwa naisoma leo. Watu wa Botswana kwa mfano, ardhi ambayo ni kwa ajili ya kilimo, wakitenga ardhi kwa ajili ya kilimo au ufugaji, hiyo ardhi huwezi kuibadilishia matumizi, hata uwe nani, hata serikali haina uwezo wa kubadilishia matumizi. Kuna maeneo ya watu kuishi, hayo ni maeneo ya watu kuishi. Kuna maeneo ya watu ya kulima, hayo yanaitwa mosimo. Hayo ni maeneo ya watu kulima, ni maeneo ya kilimo. Huwezi kubadilisha title ukaanza kujenga duka hapo. Sasa Maria, hebu angalia maeneo ambayo kwa mfano ya viwanda yalikuwa, leo unaenda unakuta watu wamejenga maguest house.
Ndio,
Unaenda Tanganyika Packers unakuta ni kanisa. Hili ni eneo lilijengwa kwa ajili ya kiwanda. Unaenda maeneo yaliyokuwa ya wazi, serikali hiyo ya CCM, maeneo yaliyokuwa ya wazi unakuta wamebadilisha matumizi, wameuzia tajiri mmoja mwenye fedha, amenunua, anaendeleza kitu tofauti kabisa cha kilichopangwa hapo. Hebu fikiria nchi ndogo, nenda nchi kama za Uingereza, nenda sehemu nyingine yote. Na Maria, hebu fikiria Afrika hii, pamoja na kuwa na ukubwa wa ardhi kwa kiwango hiki, tunaagiza chakula kutoka nje 85% ya chakula kinacholiwa hapa Afrika. Ina maana hata wazungu wakitaka kuwekea watu matatizo watawawekea, mtazaa watu wa aina kwa sababu 85% ya chakula tunachokula kinatoka Ulaya, Amerika na Asia. Sisi na ardhi yote kubwa hii tulionayo, kwa sababu we don't plan. Watu wanafikiri tunaweza kuendelea kuishi kawaida tukienyeji, na hii yote ni kublame serikali, kwa sababu serikali inge streamline maeneo. Maeneo ya wafugaji ni haya, maeneo haya tutayatengenezea miundombinu ya maji. Mvua zinyeshe, mvua zisiwepo, maji yapo, watu wanaweza kumwagilia wakalisha ng'ombe. Mimi napanga kwa mfano Maria, nina eneo dogo tu eka 50 kwa mfano, nakupa mfano, una demarcate lile eneo eka moja moja, na unaweka system ya kumwagilia, unapanda majani yako ya brikaria humo, au unapanda yale majani wanaita pakchokwang, unapanda majani mbalimbali.
ndio.
Leo unasema ng'ombe wangu 100 watakula hapa kwenye eka moja, wanakula wanatosha. Kesho unawahamisha unawapeleka hapa, kesho kutu unawapeleka pale, kesho kutu hivyo hivyo, unakwenda unakwenda unakwenda. Ukishamaliza eka 50 unarudi hapa siku 50, majani ni marefu kweli kweli, kwa sababu yale majani kwa siku mbili tu yanakuwa yamesharefuka kama yanamwagiliwa. Unaepusha kutembeza ng'ombe. Kwanza ng'ombe anayetembea huwezi kumuuza nje ya nchi, nyama yake ni ngumu, haiwezi kukidhi vigezo vya standard ya dunia. Ndio maana Afrika hapa nchi ambayo imepewa license ya kuuza nyama nje ya kwa Marekani ni Namibia tu, kupitia ile kampuni yao ya miti yako, kwa sababu wana follow standard za kidunia. Kwa hiyo ng'ombe mmoja yule wa Namibia wakimchinja mwenye kilo 1000 na kitu, yule ng'ombe anaenda mpaka milioni 6, milioni 7 kwa sababu anapigiwa kwa bei za kuuza nje. Lakini hapa ng'ombe ambao mtu atauza milioni 6 ni ng'ombe 10 na kitu, na huyo mtu unakuta ana ving'ombe labda 50, 60. Kwa hiyo hana namna, ving'ombe vimekondeana, vinatembea, vinasukumwa na upepo, vinakufa. Ukiangalia pale Masaini, nenda sasa hivi wakati wa kiangazi, ng'ombe wanakufa kama mizoga. Kwa hiyo Maria, tuna tatizo kubwa sana la serikali kushindwa kuplan, na haya ndio yanayoleta sasa matatizo. Mmeacha watu wameishi kwenye vijiji tangu mwaka 60. Serikali ilikuwa wapi?
Leo mwaka 2022 unaenda kumwambia mtu ahame nyumbani kwao ambako amekulia. Kama mimi unakuja kuniambia nihame pale Kitagasembe, sikuelewi, kwa sababu kitovu changu kimezikwa pale pale, ndio babangu amezikwa. Sasa unanitoa hapo unanipeleka wapi? Namwachia nani kaburi la babangu? We are Africans, tunajua kabisa kwamba imani zetu hazituruhusu kuacha ancestor wetu sehemu fulani. Sasa haya ni matatizo ambayo yamecreate, yanazidi kupile up, na tusipoangalia hii nchi kwanza itaingia kwenye machafuko makubwa sana. Nenda kwa mfano leo Maria, ukimaliza hii nani, nilizungumza hapa siku moja, ni kweli kwamba kuna uharibifu mkubwa sana wa mazingira, miti inakatwa kwa mamilioni ya nani inaingiza kwenda mkaa, lakini ukimuuliza mtu kama Januari, una mpango gani?
Ndio.
Kwa sababu mlijenga bomba la gesi kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam ili muweze kusambaza gesi majumbani, ili muweze kupata umeme wa uhakika, ili muweze kuepusha kujenga masuala ya mabwawa. Bomba la gesi hili tulikopa kutoka Exim Bank of China matrilioni ya fedha. Kwa nini mpaka Dar es Salaam mpaka sasa hivi watu wanatumia mkaa? Kama serikali inapenda hii nchi, kwa nini wasiweke fedha deliberately za kusambazia watu gesi kwenye majumba ili watu waache kutumia mkaa na watu wapewe ile gesi poa, anunue kama ruku, ana shilingi 1000 akanunue, ana shilingi 500 akanunue, ana shilingi 200 kama anavyonunua mkaa. Wewe bwana Heche, mkaa wako unaotumia kwa mwezi ni shilingi ngapi? Ni shilingi 30,000. Tutakupa gesi ya 30,000 utapikia na kutumia katika nishati yako yote ya ndani kwa mwezi mzima. Kwa hiyo utanunua kama ulivyokuwa unanunua mkaa. Mnamfungia kifaa hicho. Wewe fulani, mkaa wako tumepima ulikuwa unatumia 50,000. Gesi tutahakikisha unatumia 50,000 na itakutosha. Ukishakamilisha kuzuia daa kutumia mkaa, daa tu peke yake, kabla hata ya kwenda Dodoma na Arusha, tutasave misitu ya nchi kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kuna matani na matani ya mikaa yanaingia Dar es Salaam. Hebu angalia Maria, ulikuwa ukimaliza hiyo Mikumi, kama kuna mtu anaenda Iringa kabla ya kwenda Ruaha Mbuyuni kule, hiyo misitu hapo wanaita sijui ndio mlima gani hiyo, sijui ndio milima ya Iwambi hiyo.
Ndio.
Kulikuwa na misitu hujawahi kuona. Leo ni jangwa pale, ni visiki tu. Mtu mmoja ana kajumba hapa, mwingine ana nyumba nyingine kilomita 2, mwingine ana nyumba ya tatu kilomita 4. Wanaona watu wanazidi kwenda pale, watu wanajenga very scattered. Mtu analima nusu eka hapa, anahama analima nusu eka nyingine pale, anahama analima. Hii yote ni ya kukosa planning. Kuna mwenyekiti wa kijiji, kuna wenyeviti wa vitongoji, hawawezi kuona watu wanahamahama, wanaharibu ardhi, wakawaambia hapana, maeneo ya settlement ni haya, tuishi hapa. Maeneo ya kuchunga ni haya, maeneo ya kilimo ni haya. Hivyo ndivyo tunavyoweza kuendesha nchi. Tukiacha kila kitu holela namna hii ambavyo CCM wanafanya, mwisho wake ni kutengeneza migogoro mikubwa na hii nchi itaingia kwenye matatizo makubwa. Kwa hiyo Maria, mimi narudi pale pale, tuna tatizo la leadership. Tujiorganize, tuondoe leadership hii, tuweke leadership nyingine itakayokuja kumanage affairs za nchi yetu vizuri. Matatizo ya ardhi, matatizo mengine yote ni kutokana na leadership na plan. Tunaishi, niliwahi kumsikia Msigwa anasema bungeni kwamba tunaishi kana kwamba try and error. Yaani leo tunaishi kama kesho hakuna. Kesho kikitokea hiki tunaishi na hicho. Kesho kutwa linatokea janga, kesho kutwa ndio tunashtuka hii. Hivi kumbe watu wanaweza kudondoka na ndege wakafia polini. Tunashtuka na hilo. Kesho kutwa ardhi. Kwa hiyo ni trial and error, try and error kila siku, kila siku nchi inaendeshwa kwa try and error. Kama duka la mangi. Sukari imeisha, kanunueni sukari, ongezeni hapa. Chumvi imeisha, kanunue. Hatuwezi kwenda namna hiyo tukafikisha hii nchi. Tutaingiza kwenye matatizo makubwa sana. Asante sana Mali.